Na serikali imeelezea kujitolea kwake kukuza talanta, tija na ubunifu miongoni mwa vijana humu nchini. Akizindua mkakati wa Baraza la Kitaifa la Vijana ya masuala ya vijana na uchumi bunifu, Ismail Maalim alisema mkakati huo unaendana na ruwaza ya nchi hii ya kuwawezesha vijana kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa.
Mkakati wa Baraza la Kitaifa la Vijana ulizinduliwa hii leo unaendana na masuala muhimu ya kitaifa na matarajio ya vijana humu nchini.
Regulation and coordination, advocacy, leadership and governance. And these are the reason and the areas our young people felt we want an institution to represent us, and National Youth Council was born.
Zaidi ya hayo, unasisitiza kuhusu umuhimu wa kushughulikia mahitaji mbalimbali ya vijana, wakiwemo vijana wanaotoka jamii tengwa, vijana walio na ulemavu na makundi mengine dhaifu.
They are not employed. Majority of them feel marginalized, and especially those who come from marginalized areas like my place. They feel more marginalized. And they have no opportunities of representation.
Katibu katika Wizara ya Masuala ya Vijana na Uchumi Bunifu amesema kupitia mikakati huo, serikali inalenga kubuni mazingira bora ya kuimarisha uwakilishaji wa vijana, ushirikishwaji na ushirika katika nyanja zote za maisha.
Through targeted initiatives in participation, representation and association, we aim to create an enabling environment where every young Kenyan can thrive and fulfill their potential.
Alitoa wito kwa vijana kujiamini katika uwezo na ndoto zao ili kuvuka mipaka yote ya ufanisi.
To the youth of this nation, keep believing in your abilities and dreams, break all ceilings of any limitation, one another by strengthening, broadening and deepening networks locally and globally, and unleash your full potential.
Maalim aliongeza kuwa serikali inadhamiria kubuni mazingira bora kwa ajili ya kuwezesha vijana kujitegemea. Khalid Abdullahi, Darubini.